Na mtazamaji, sasa nataka tuvuke mpaka tuelekee kule nchi ya Uganda, mji wa Kampala, ambapo naarifiwa kuna kongamano la Kiswahili ambapo mwenzangu Sheila Yogo yuko tayari amesimama tisti kukuletea nini hasa kinaendelea kwenye kongamano hilo la Kiswahili. Kwako Sheila Yogo.
Uganda ambapo kuna kongamano la Kiswahili, kongamano la kimataifa la Kiswahili, na kongamano hilo limeanza rasmi hivi leo, lakini hapo jana kulikuwa tu na utangulizi wa kongamano hilo ambapo watu wengi waliweza kuwasili hapa wakiwemo mabalozi na pia kunao ambao wanazidi kumiminika hapa akiwemo balozi wa Sahrawi nchini Kampala na pia balozi wa Algeria nchini Kampala pamoja na balozi wetu wa Kenya hapa nchini, na pia kuna watu mashuhuri ambao watakuwa wanahudhuria kongamano hili akiwemo mwenyeji Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Na kwa sasa pia nina mshititi wa lugha, yani fanati kama mraibu, ambaye ameungana nasi ili tuweze kudadavua tu maswala kadhaa. Na kumbuka kwamba mada ya kongamano hili ni kukienzi Kiswahili, wajibu wa kisiasa na kiuchumi wa mvuvumuko wa Afrika. Mvuvumuko ni nini? Mvuvumuko kwa lugha ya Kizungu ni African Renaissance, yani kuileta bara Afrika pamoja ili kuweza kuieneza. Naam, Bwana Joram, karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Na tuko hapa nchini Uganda leo hii.
Naam.
Tumeleta Injili, habari njema kuhusiana na Kiswahili.
Naam.
Na unajua kwamba roho ya utamaduni ni lugha, lugha ni roho ya utamaduni.
Naam.
Ili sasa Afrika iwe pamoja, lazima tuwe tuna lugha yetu ya Kiafrika. Na sisi unajua tunasema Kizungu, tunasema Kifaransa, tunasema Kichina, lakini zile si lugha za Kiafrika.
Naam. Naam.
Tunacho Kiswahili ambacho Kiswahili si lugha useme kwamba ni kabila lile.
Naam.
Ile ni lugha ya Kiafrika ambayo makabila mengi chini yake, mataifa mengi wanazungumza lugha hii, lugha ya pamoja.
Lugha ya pamoja.
Kwa hiyo ili kuondosha ukoloni mambo leo, ni lazima tuwe tuna lugha yetu ya utambuzi barani Afrika.
Naam. Naam, na nikikuuliza, na Kiswahili kina nafasi gani katika kuondoa ukoloni mamboleo barani Afrika?
Naam. Kwanza unajua mtu anaanza kutawaliwa katika fikra na mawazo. Sasa kama mtu anaweza kuwaza katika lugha yake ya nyumbani, tayari amekusha kuanza kuondoa ule ukoloni. Na utakumbuka mwandishi mashuhuri pale nchini Kenya anaitwa Ngugi wa Thiong'o, aliandika kitabu kinaitwa Decolonizing the Mind, kwamba tuondoe kwanza ukoloni wa fikra ambao ndo mbaya zaidi kuliko ukoloni mwingine, kwa sababu ukisha kuwa umezama katika ukoloni mamboleo na umezama katika ukoloni, unakuwa na desturi hata ya kudharau lugha yako kabisa.
Naam.
Sasa kuondoa huo dhana ya hiyo ya ukoloni, kwamba tuseme sisi tuna lugha yetu na lugha hiyo ni Kiswahili. Kiswahili kinaadhimishwa hata na UNESCO. Kila tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya Kiswahili ulimwenguni. Na hiyo si kwa bahati mbaya. Afrika, Umoja wa Afrika AU unakienzi Kiswahili kama lugha rasmi. Jumuiya ya Afrika Mashariki na kienzi Kiswahili kama lugha rasmi. SADC inaenzi Kiswahili kama lugha rasmi. Sasa ndo ule wakati uliokuwa tukiusubiri, kukichukua hichi Kiswahili tuanze kukitumia kusafirisha hisia pendezi, kusafirisha falsafa, kusafirisha mawazo ya kina kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Wale wageni wakiona, hata na wao pia watalazimika kusoma Kiswahili kama sisi tulivyolazimika kusoma Kiingereza. Na kuambia watu tukibebe Kiswahili hatuna maana kwamba waache lugha zingine kama kujifunza Kichina, kujifunza Kiingereza, wafanye vile, lakini kwa ajili ya Uafrika wao wana haja ya kujifunza Kiswahili. Na huwezi kumwambia kumlazimisha mtu, lazima mtu apate sababu kwa nini tujifunze Kiswahili.
Naam.
Tunajifunza Kiswahili kwa sababu ya Uafrika wetu. Tunataka tujivunie tukienda Amerikani kule, Umoja wa Mataifa, tunazungumza Kimombo, katikati yake tunapiga mthamiati wa Kiswahili ama methali ya Kiswahili.
Naam.
Tunasema mgaagaa na upwa hali wali wakavu.
Hali wali mkavu.
Wale wazungu wote wanashangaa amezungumza kitu gani, alafu unaeleza hiyo maana yake kwa Kiingereza. Utaona wewe utakuwa msomi sana pale. Ukienda kwa Wachina, katikati ya maongezi unapiga Kiswahili, wanashangaa, unawatia gizani, alafu unawaleta katika nuru. Huo utaonekana huu Mwafrika amesoma sana. Kwa hiyo kuondoa ukoloni mambo leo unaanza na fikra.
Fikra.
Kwa hiyo lugha ni roho ya utamaduni. Tukienzi Kiswahili, Kiswahili kimeota mbawa, si lugha ya kikabila, ndio kusema.
Na tu ukiangazia katika maeneo mbalimbali barani Afrika na hususan katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hususan katika maeneo ya mijini, wewe kama mshititi wa lugha, tunaona kwamba Kiswahili kimeweza kunyong'onyea hususan katika maeneo ya mijini.
Naam, naam. Ndio. Ndio.
Ni nini tunachoweza kufanya ndiposa tuweze kukipa Kiswahili nguvu?
Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Wanahabari wakipata nafasi kutoa habari, wazungumze Kiswahili cha kupendeza ili kusudi kiwavutie. Wanamuziki wanapotunga nyimbo zao watumie Kiswahili mufti na sio Kiswahili shelabela. Na Kiswahili ni tajiri sana ya misamiati au ya msamiati. Nitakueleza, badala ya kusema roundabout unasema kikuta. Badala ya kusema nipe toothpick unasema nipe kimbaka. Badala ya kusema nakwenda ATM machine kutoa fedha unasema naenda Kyoto Motela. Badala ya kusema naenda Bureau de Change unasema nakwenda Golo. Badala ya kusema juice unasema sharubati.
Sharubati
Tena sharubati tola tola, juisi ya mchanganyiko. Badala ya kusema buffet unasema vyakula tola tola. Unaona Kiswahili kinavyopendeza sasa.
kitamu tena
Sasa unasema maneno mazuri au lugha nzuri humtoa nyoka pangoni.
kabisa.
Kwa hivyo kuhamasisha watu kuzungumza Kiswahili, lazima wale ambao wana jukumu, wanasiasa, watumishi wa Mungu, wakianza kuzungumza katika membari ama katika nyumba za ibada, utashangaa Waswahili wote wanakumbatia mtaani, nyumbani.
Naam.
Na pia lugha si mali ya maprofesa chuo kikuu, lugha mali ya jamii.
Ni yetu hiyo.
Kwa hiyo barazani tukikaa, ndio maana mimi natumia usemi kusema ulumbi kila pahala.
Naam.
Kwa Kiingereza anasema eloquence everywhere. Ukiwa nyumbani, ukiwa kanisani, ukiwa sokoni, zungumza Kiswahili kizuri. Ndio tutafufua hali ya Kiswahili katika miji na majiji.
Naam.
Lakini tusipokizungumza vizuri, tukabananga, tukazungumza shelabela, hatutawapa watu mapenzi na sababu ya kujifunza.
Naam.
Kwa hivyo jukumu hili si la mtu mmoja.
Naam.
Wanahabari, wasanii, wanasiasa, mitume na manabii, wote sisi paka masela maskani, tumieni Kiswahili.
Naam.
Kiswahili lugha mufti. Wabadu wakadabahu fakir.
Tuko pamoja.
Langu jina ni Choro Mkumbi, nayo kwa huku nikiweseka kwenda wazimu. Lumbi kila pahala.
Nakwambia. Hivyo ndivyo mambo yalipo hapa kumenoga. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Huyu amekuwa Joram Mkumbi ambaye ni balozi wa BAKITA, mwandishi wa mlumbi wa lugha ya Kiswahili, yani eloquence of Kiswahili language.
Naam, naam.
Naam, upande mwingine wa uwanja huu kuna Kasichana Masha ambaye pia atakuwa anazungumza na watu mbalimbali tu akidadavua maswala mbalimbali kuhusiana na kongamano hilo. Shukran kwako wewe Halid.
Naam, shukran sana Sheila. Jina langu ni Kasichana Masha kama ulivyofahamishwa na mwanahabari wangu mwenza Halid, kama ulivyotaarifiwa kwamba tuko katika jiji kuu la Uganda, Kampala, ambapo tumeweza kuhudhuria ama kuweza kuhudhuria sherehe nzima hii ya kongamano linaloendelea la Kiswahili. Na hapa nilipo nipo naye mtafiti ama kama anaweza ruhusiwa kumwita gwiji wa Kiswahili, sio mwingine bali ni Kola. Kwa kifupi tu ataweza kutusaidia kuelewa historia nzima ya Kiswahili. Kiswahili kilianzia wapi? Je, chimbuko lake lilianzia wapi? Na kule kuliko lilichimbukia Kiswahili, je, Kiswahili bado kinaenziwa? Karibu sana Bwana Wala bin Wala, kwa kifupi tu utaweza kutusaidia kuelewa historia fupi ya Kiswahili. Kiswahili kilianzia wapi na sasa hivi kimefikia wapi? Karibu sana.
Kiswahili kilianza kitambo sana kabla sijazaliwa. Kwa hivyo siwezi nikajidai kwamba najua sana historia ya Kiswahili, lakini ninavyojua ni kwamba Kiswahili ni mali ya Afrika Mashariki na chanzo chake au asili yake ni wenyeji wa Afrika Mashariki waliokuwa wakiishi mwambao wa bahari ya Hindi, na mpaka leo wenyeji hao wapo. Na baada ya kutumia Kiswahili sana hadi Kiswahili kikageuka kuwa sasa ni lugha siyo ya pwani wala siyo ya mwambao, ni lugha ya mataifa yote kuanzia pwani mpaka bara. Basi kila mtu akapenda Kiswahili. Na mahala palipokuza Kiswahili zaidi zaidi ni wakati Kiswahili kilipoanza kutumika katika mahubiri ya kidini na kuingizwa katika mafunzo shuleni. Kwa hivyo leo tunapozungumzia Kiswahili tunazungumzia chombo cha kila mtu kinachotusaidia na kutuwezesha kuzungumza, kuelewana, kujifunza, kupitisha habari kwenye vyombo vya habari, kupasha taaluma zote katika maisha ya mwanadamu, kisiasa, kidini, Kielimu, kiteknolojia na kila kitu. Kwa hivyo Kiswahili ndicho chombo kinachotuwezesha kuelewa, kujielewa na kuelewana.
Pale unapoketi tangu uanzilishi wa lugha ya Kiswahili, je, unaweza sema kwamba Kiswahili bado kinapewa heshima na ile hadhi inayostahili?
Kiswahili kina heshima sana, lakini kitu chochote hakipewi heshima bila mtoa heshima pia kujiheshimu. Kiswahili kitakuwa na heshima zaidi wakati yeyote anayependa Kiswahili na anayekitaka Kiswahili awe na heshima binafsi na aheshimu Kiswahili, sababu huwezi kumpa mtu kitu ambacho huna. Kiswahili hakiwezi kuwa na heshima ikiwa wazungumzaji wenyewe hawana heshima. Kwa hivyo heshima iliyopo kati ya wale wanaopenda Kiswahili ni heshima ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili kinapewa heshima. Yeyote ambaye hakipi Kiswahili heshima, hayo ni matatizo ya mtu binafsi, si tatizo la kila mtu.
Je, lugha ya Sheng imeleta ama imekabili, imekuwa changamoto gani ama imeleta changamoto ipi katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili?
Endapo lugha ya Sheng imeleta changamoto au tatizo katika Kiswahili, ni sehemu ndogo sana, tena ndogo zaidi. Wala Kiswahili hakiwezi kushindwa kuendelea kupanuka na kupendeza eti kwa sababu ya Sheng. Sheng ni lugha ya watu wachache sana, vijana wachache, tena wa tabaka fulani tu, na ile lugha wanatumia kwa manufaa yao ili waelewane bila mtu kujua wanazungumza nini. Ni kipande kidogo sana. Endapo Sheng, maanake Sheng sio lugha, endapo Sheng ingekuwa ni tatizo katika Kiswahili, basi hata hizi lugha za kienyeji, maanake lugha ziko nyingi sana, lakini hatujalalamika kwamba Kikikuyu, Kikamba, Kijaluo, Kikuria, eti kwa sababu kuna lugha kama hizo basi Kiswahili kimo hatarini. Kwa nini? Ya nini tulaumu Sheng? Sheng waachie wenyewe wazungumze jinsi makabila mengine pia yanavyozungumza lugha zao.
Shukran sana kwa muda wako na tunakutakia kila laheri uweze kuhudhuria kongamano hili na uenjoy kuwa hapa. Asante sana.
Nafurahi zaidi tuko pamoja katika kongamano hili la Uganda.
Naam, kuja kwako Khalid, shukran sana. Kasichana Masha ndio jina langu, kama ulivyoweza kusikia kwamba Sheng ni lugha tu kidogo tu na Sheng sio tishio kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wale waliokuwa wanasema kwamba Sheng inakuja kuharibu Kiswahili, basi bila shaka mmeng'oa hapo. Haya, shukran sana kutoka kwetu, hadi wakati mwingine kwako studio Khalid. Shukran.
Shukran sana mwenzangu Kasichana Masha na Sheila Yogo wakiwa kule Uganda, Kampala. Kasichana akipiga tu gumzo na akisemezana na gwiji wa lugha ya Kiswahili Wallah bin Wallah. Msemaji, kufikia hapo sina budi la kulitamatisha Kurunzi Mashinani, lakini na kusi usiende mbali, niko na mgeni ambaye tutakuwa tunazungumzia mustakbali wa taifa, hususan hali ya siasa nchini. Usibanduke.